Serikali mkoani Njombe imeanza kujenga nyumba za makazi ya maafisa wake waandamizi na ofisi za watumishi wake wote katika mji wa Igwachanya, makao makuu ya wilaya mpya ya Wangingombe mkoani Njombe. Ujenzi huo wa makao makuu wa wilaya umeanza baada ya kukumbwa na mivutano ya chini kwa chini iliyodumu kwa muda mrefu miongoni mwa wakazi wa vijiji vya Mdandu, Ilembula, Wangingombe na yaliyopo sasa mjini Igwachanya, kutokana na kila upande kuvutia kwake ukitaka yajengwe katika kijiji chao. Mkuu wa wilaya wa Wangingombe Frederick Mwakalebela katika mkutano wake na watumishi wa serikali wilayani humo anakiri kuwa pamoja na ugeni wake kwenye wilaya hiyo, lakini mzozo ulikuwa kaa la moto mikononi mwake.
Minong'ono mbalimbali ambayo ilikuwa ikiendelea mtaani, hasa kwa wananchi wetu ambao wengi walikuwa wanajua kwamba wengine walikuwa wakitumia influence labda ya kisiasa ya kuzungumza kwamba tamko la serikali la kwamba Igwachanya sio makao makuu inaweza likabadilishwa wakati wowote. Wengi walikuwa wakizungumza patakwenda hivi, patakwenda hivi, patakwenda hivi, lakini kuona kwamba tusimamie ujenzi uanze, na hivi ninavyozungumza kwamba ujenzi umekwisha anza kwa maana ya nyumba ya mkuu wa wilaya, ujenzi umekwisha anza kwa maana ya ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa tamko la serikali la kwamba Igwachanya ndio makao makuu linajidhihirisha, mojawapo ikiwa ni ujenzi wa ofisi za serikali, ujenzi wa nyumba za wafanyakazi wa serikali. Kwa tunaamini kwamba sasa angalau wananchi watakuwa wana utulivu wa kujua ni wapi panakuwa ni makao makuu yetu.
Mhandisi msimamizi alishatuhakikishia kwamba serikali imeshatenga hela na hela zipo kwa ajili ya mradi huu, na sisi tunafanya kazi sababu kulingana na mkataba ulivyo kwamba tukishafanya kazi ni ambavyo tunalipwa kile ambacho tumekifanyia kazi, na tuna hakika ndani ya miezi hiyo minne kazi itakuwa tumeshakamilisha. Mazingira sio mabaya sana kwa sababu ardhi inachimbika. Kazi ya kuchimba msingi tumeifanya siku 3. Kwa hiyo tunatarajia kabisa kwamba kwa mujibu wa mkataba, kwa mujibu ulivyo, kama hali ikiendelea kuwa hivi tutakamilisha kama ambavyo imekusudiwa kwenye mkataba muda wa miezi 4.
Sukuma. Na kwa mfano sisi washauri tunapomwelekeza mkandarasi afanye shughuli hii na vizuri, ikitokea hajafikia kwa muda ule alioomba, hajafikia ile kiwango cha kazi alichokuwa ametarajia, huwa lazima atoe sababu ambazo mshtiri na sisi washauri tutaridhika. Anatuandikia sisi washauri, tunatathmini yale matatizo yake aliyomfanya aweze kushindwa kumaliza kazi yake.
Mwakalebela ambaye ameambatana na waandishi wa habari katika pilika za kuona ujenzi wa makazi yao mkuu wa wilaya na katibu tawala wa wilaya hiyo uliopangwa kukamilika kabla ya Septemba mwaka huu.